Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipatia nafasi hii kuchangia kamati hizi mbili muhimu. Kwa kwanza niwashukuru wajumbe wa kamati ya nishati na madini kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuniona mimi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme awali na mwanzo kwamba mapendekezo yote na ushauri wa kamati ambayo mpaka Ijumaa mimi nilikuwa mjumbe tutayatekeleza. Tuliyapanga wote kuishauri serikali, kibao kikageuka vizuri, sasa mimi nitakuwa upande huu nitayatekeleza. Mheshimiwa Spika, yamezungumzwa maneno mengi, maelezo mengi kutoka kwa waheshimiwa wabunge na kamati. Nimeshasema nitayatekeleza yote. Si niliyapanga, nitayatekeleza. Lakini ni vizuri nizungumza ya kidogo kuhusu umeme. TANESCO kuna swala la capacity charge na energy charge na madeni ya shirika. Kuhusu capacity charge, ile mitambo ya emergency power inaondoka yote. Aggreko wanabaki na megawatt 50. Ya Symbion yote imesimama. Kwa hiyo hakuna tatizo. Kuhusu energy charge, tutakwenda kuzungumza na watu wa TANESCO tuone hii nafuu ya mafuta wanaweza kuihesabu vipi. Na mimi hili jukumu mkuu wangu wa kazi Mheshimiwa Simbachawene amesema ndo mtoto wangu wa kulea. Kwa hiyo nitakwenda kulisimamia. Kuhusu madeni ya shirika, madeni ya shirika TANESCO hailipi kwa sababu na yenyewe hailipwi. Na bahati mbaya kama walivyosema wabunge wengine tunadaiwa sisi. Kwa hiyo nawaomba tulipe TANESCO na yenyewe iweze kulipa. Tuendelea. Waheshimiwa wabunge, kama mlivyosikia, kila mtu anayesimama anazungumza umeme umeme. Ngoja niwaambie siri moja, hata na meza imenitumia karatasi hapa inasema kwangu kule umeme. Kwa hiyo ndugu zangu, niwashukuru, uamuzi ni wetu. Wameeleza kuanguka kwa bei za mafuta katika soko la dunia, na ningekuomba Mheshimiwa Spika, mtenge siku saa moja tukutane pale Msekwa niwaelezee kinachoendelea kama walivyoomba kwenye soko la mafuta. Bei ya mafuta katika soko la dunia imeshuka, imeshuka kweli. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Martha Mrata, kuna nafuu kubwa ndani ya bei ya mafuta ambayo hatuioni. Amependekeza kwamba tutoe shilingi 100 tuongeze kwenye 50 iliyopo tuende kwenye umeme. Mkifanya hivyo, uamuzi ni wenu. Kwa miezi mitatu tutaweza kukusanya bilioni 120. Ukinipatia bilioni 120 zilizopo kuongeza na vyanzo vingine, kufika mwezi Juni hakuna atakayelalamika. Unabonyeza kitufe, taa inawaka. Kwa hiyo uamuzi ni wenu. Taratibu za bunge mnazijua nyie. Hayo ni mahesabu ya uhakika ukiweza kutenga pesa hizo. Na niwaambie kitu kimoja, mwananchi atadhurika. Ndio maana mwenyekiti wa kamati Bwana Ndasa ambaye nilikuwa naye na amekiri kwamba mimi ndio nilikuwa msimamizi, kanuni za kuchakata bei ya mafuta zina ongezeko ya nafuu. Leo mteja anapata shilingi 400, je, inafika kwake? Sasa namna ya kuzitikisa nafuu ikafika, ndo kazi yangu, ndo kazi nilikuwa namuomba waziri wa fedha anipe, sasa amenipa. Na kushukuru kwa kuniombea kazi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ya ujenzi wa umeme inaweza kuongezeka, vijiji vyote vinaweza kuongezeka. Nimesema tena, hilo liko kwenu. Mkiamua na msiende muda mrefu, bei ya mafuta katika soko la dunia huenda ikashuka. Wataalamu hawajazungumza vizuri, wengine wanasema mwezi wa 6 inageuka, wengine mwezi wa 9, inaitwa contango. Now the market is contango. Kabla haijaanza backwardation kusimama, tunaweza kuweka kipindi hicho kwa sheria za bunge kusudi ile faida ya haraka tukaiwekeza kwenye umeme, kwa sababu hata mlaji wa mwisho huenda haipati. Ndio mambo aliyozungumza Comrade Ole Sendeka. Anayozungumza ni kweli na nitayafanyia kazi, lakini tusikusanye hii nafuu kubwa tukaweza kuiweka katika mapato ambayo hatutafaidi. Tujenge umeme, tutakumbukwa bunge hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tutasimamia maeneo yote yanayozorota kwenye umeme. Nimemsikia mtu wa Mheshimiwa mbunge wa Pwani, katika maeneo ambayo nina matatizo, na nawaomba mkandarasi mnisaidie. Pwani kuna matatizo, ujenzi si mzuri. Mwanza kuna matatizo, Manyara kuna matatizo, Dodoma kuna Morogoro kuna matatizo, Gairo, Kigoma kuna matatizo, nyumbani kwetu Kagera nasikia kuna matatizo, nguzo zinahamishwa, zimehamishwa Arusha, zimehamishwa Kagondo. Tungependa tuyasimamie maeneo hayo, na ndo kazi niliyopewa, kwa hiyo nitaisimamia. Kuhusu upande wa gasi, miradi ya gasi inakwenda vizuri. Kinyerezi 1 inaweza kuwaka ifikapo Juni, itawaka ifikapo Juni. Ujenzi wa bomba unakamilika.
Tunaendelea vizuri. Wamezungumza kuhusu mambo ya mahusiano. Nimezungumza na watu wa TPDC jana usiku saa 5 nilikuwa na watu wa TPDC. Nimekuja na mfumo mpya wa kulinda bomba na mahusiano, na hizi nondo nazichukua kwenye taarifa ambayo Mheshimiwa Spika uliniteua niongoze. Sasa yale niliyopendekeza na yatekeleza. Tunaanzia Madimba mpaka Kinyerezi. Tutatumia wananchi kuweza kulinda bomba kwa bei nafuu. Hakuna matatizo, kazi inafanyika. Mitambo ya mafuta yote itakapokuja gesi inasimamishwa. Ikisimamishwa mitambo ya mafuta tukachoma gesi, nafuu ya umeme, nafuu ya mlaji. Mheshimiwa, twende kwenye madini. Mheshimiwa Spika, TMAA wanafanya kazi nzuri. Nakubaliana na kamati, yale mapungufu ya sheria tutayashughulikia. Kuna mapungufu ya sheria tutayasimamia. Lakini kazi ya TMA ni kutathmini na kudhibiti na kuangalia zile takwimu. Takwimu zile ndo zinatumika katika kutoza ushuru. Wamefanya kazi nzuri. Iko migodi ilikuwa ilipi corporate tax, inalipa corporate tax. Lakini niwaeleze kwenye madini, tumegundua kwamba, au nimefahamishwa mimi na tumeliona kwenye kamati kwamba ile production cost ndiko manufaa yaliko. Tutawaelekeza Watanzania wazawa, mambo yako kwenye ile production cost tuwekeze kule, na tutakuwa wakali na makampuni ya mafuta, makampuni ya madini. Tafadhali hakikisha mnawahusisha wazawa kusudi kelele zipungue, wapeleke wazawa wafaidi kusudi kelele zipungue. Mheshimiwa, huo ni upande wa madini, lakini kuna taasisi za madini, kuna watu wa GST, kuna watu wa chuo cha madini wana mahitaji yao, tutayashughulikia kama ambavyo kamati imependekeza, na hawa watu tukiwawezesha mambo yatakwenda vizuri. Swala la mafuta imezungumza kamati, nimeisikia na mimi nilikuwa kwenye kamati. Kuna wizi wa mafuta kwenye bandari ya Dar es Salaam unaohatarisha sehemu ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, ukisoma CV yangu, mimi niliwahi kuwa mlinzi wa mabomba ya mafuta, kwa hiyo mimi nimerudi kazini. Kwa hiyo nitaishughulikia. Mimi kazi yangu ya kwanza kuajiriwa, niliajiriwa na serikali maalum kutoka shule kwenda kudhibiti upotevu wa mafuta. Narudi kazini. Yale mafuta yanayopotea kutoka SBM mpaka AOJ, Mheshimiwa Simbachawene ameniambia Mwijage, na huyo ni mtoto wako wa kulea. Kwa hiyo masavea wote mkae chonjo kushughulikia shughuli hiyo. Kwa hiyo usalama wa miundombinu utaimarika. Kuna TPDC. TPDC tumeambiwa tuisimamie, na mimi nilikuwa nao jana usiku. TPDC nawahakikishia wafanyakazi wote mtulie, mfanye kazi. Kama ulikuwa na mtu mnahasimiana, uhasama umekwisha, msibadilishe ukurasa mpya, tunatafuta kitabu kipya upya. MD amechaguliwa ndio atafanya kazi, wengine kaeni pale. Lakini Mheshimiwa Spika, tutatafuta utaratibu wa kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanaajiriwa pale wanapotakiwa. Wana matatizo ya majengo kama walivyosema, niwaeleze wajumbe wa kamati kwamba sasa hivi mazungumzo yanaendelea kati ya NSSF na TPDC kuhusu umiliki wa lile jengo la Mafuta House ambalo ni Mkapa House. Mazungumzo ni mazuri. Nichukue fursa hii kumpongeza Chief Executive wa NSSF na huyu wa TPDC. Kweli tusigombanie fito, nchi tunayojenga ni ya kwetu na nyumba ni ya kwetu. Kwa hiyo tunaweza kutatua tatizo hili, mmiliki atajulikana, mpangaji atajulikana. Tunafanya hivyo kwa mustakabali mzuri wa nchi yetu. Nijibu labda masuala ya watu mmoja mmoja ambao wameulizwa. Kwa kweli nimeagiza mameneja wa TANESCO, mameneja wa REA, mshirikiane, muwasiliane na wabunge wenu. Kwa muda nilionao siwezi kuzunguka nchi nzima, ila Pwani nitakwenda, Dar es Salaam nitakwenda, Ruvuma nitakwenda, Manyara nitakwenda, Kagera nitakwenda sana, Shinyanga nitakwenda sana. Nimewaambia ninapokwenda nyumbani nitachukua siku 10 kutoka Dar es Salaam kufika kule ninapokwenda nyumbani. Na nyumba nyie mniwekee maspika, nikifika nakutana na mkandarasi, nakutana na REA kusudi umeme umefika. Lakini siri ya mafanikio ni kukubaliana kwamba tuongeze pesa, kwa sababu kila mtu anaomba. Nimeletewa vikaratasi hapa, kila mtu anaomba. Mwijage usinisahau kwenye mpango wa vipo. Ukitaka kufaidi lazima mnisaidie, lazima mnisaidie kuongeza tozo. Tafuteni sheria za bunge zinavyosema. Pangeni siku ya Jumanne, REA waje, TANESCO waje, TPDC waje, wapige semina, tuelezane contango na backwardation, nini kinachofanyika, tuone kama kuna loophole. Wakati hao watu mabingwa wa dunia wanakomoana. Mheshimiwa Spika, nasikia kuna mmoja anamkomoa mwingine katika punguzo la mafuta. Sisi hayatuhusu, lakini wakigombana wale ndege mdogo na yeye atengeneza kiota. Mheshimiwa Spika, muda hautoshi, ndio maana nikaomba tuwe semina. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja zenu.